La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni yamekuja kila upande, wale waliotaka peke yao katiba, kikosi cha siasa kile kikubwa cha kitaifa katiba, Zanzibar katiba, wote wamesema katiba, na wote tukatoa kauli kwamba tunakubaliana na marekebisho ya katiba yetu, tunakubaliana. Lakini jambo hili ni mchakato, na kwa bahati nzuri katiba si mali ya vyama vya siasa, si mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania, awe ana chama awe hana, awe ana dini awe hana, awe mrefu awe mfupi, mnene mwembamba, mkubwa mdogo. Katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo matengenezo yake yanahitaji tafakuri kubwa sana, kubwa sana. Hatuwezi kuchipuka tu hivi, pa, haya leta hivyo vitabu viwili, ya nani? Ya Warioba, iliyopendekezwa na hiyo, katiba ya Kenya inasemaje? Katiba ya wapi inasema, chukua kifungu hicho weka. Hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Hii ni mali ya Watanzania ambayo tunataka tukifanya marekebisho yatuchukue muda kitabu chetu kile kiende. Lakini katiba ni kitabu. Ni kitabu. Tunaweza tukatengeneza katiba, kitabu kizuri, tukakipamba, tukakiweka. Wangapi wanakielewa hicho kitabu? Yaliyomo humo ndani wangapi wanayaelewa? Katiba tulionayo, kitabu tulichonacho sasa, wangapi wanakielewa? Unakwendaje kumuuliza Mtanzania nipe maoni yako kitu hakijui? Tunaanza na elimu ya Watanzania wajue ni kitu gani. Wajue hicho ni kitu gani, kinasemaje, kinani. Sababu tunakwenda viongozi wa kisiasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo. Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi, hajui. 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 Au unataka nini kibadilike? Ah, maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu. Tunataka mpya tu. Sasa mpya ilete nini? Ah, unajua ndio hivyo, ndio maendeleo. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa? Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini. Na ndio maana unaona mtu mwingine anaranda nayo hivi, kachukua masafu Bible, matendo yake ni tofauti na yaliyomo humo ndani. Tofauti na yaliyomo humo ndani. Kwa hiyo katiba si kitabu, ni morality, ethical standards. Yaliyoandikwa pale tumekubaliana Tanzania tutaenda kwa mwendo huu, kila mtu aujue, kila mtu auamini, ethics zetu zitakuwa hivi, kila mtu azijue, kila mtu aziamini. Then tunaziweka kwenye kitabu chetu, tunaweka kwa reference. Kwa reference. Lakini katiba iweko mioyoni kwa watu. Kila mtu aiamini na iwe ndiyo itikadi yake katiba ya nchi yake. Kama walivyofanya wenzetu, hawakurupuki tu wakafanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini. Na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje? Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui. Kwa hiyo tusiwaburuze. Katiba viongozi wa siasa si yetu, ni mali ya Watanzania. Tunachokitaka kwenu ni maoni. Ni maoni, katiba iweje. Na mwisho wa mkutano huu katiba iweje. Na mwisho wa mkutano huu nimemwambia msajili, nataka viongozi wa vyama vya siasa walete maoni yao kwenye ushiriki wao Kwenye kikosi kazi au kamati itakayokwenda kuanzisha mchakato wa katiba. Nyinyi mtakuwa na wawakilishi huko kwenye hicho kikosi kazi, sijui kamati, vyovyote mtakavyoita, lakini mtakuwa na wawakilishi wenu huko. Kaeni mkubaliane, mnawakilishwa vipi, vyama vingapi vitaingia. Sio kila mtu ataingia kule, hatuwezi. Tutakuwa na kamati itakayoanzisha huo mchakato wa katiba. Wote tumekubaliana tunataka reforms, tunataka mabadiliko ya katiba, ndio part of the reforms, lakini si mali yetu, tusiburure wananchi. Sisi tupeleke mchango wetu. Nilikuwa nazungumzia demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia vovote utakavyoisema, mkisema domo, ukisema demo, vovote utakavyoisema, haina formula. Haiko kama Coca-Cola. Coca-Cola dunia yote formula yake ni hii, na ukibadilisha formula taste inakuwa tofauti. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia inakwenda pamoja na hizo principles tunazosomeshwa za demokrasia, lakini inakwenda na the way mlivyoamua kujiendeshea mambo yenu ndani ya nchi. Mila zetu, desturi zetu, value zetu, yani yale maisha yetu tunavyoyaendesha ni part ya demokrasia. Huwezi kukopa demokrasia. Angalieni, tuseme, tuchukue mfano mabara tofauti. Afrika kwa mfano, kuna East Africa, hatuko na demokrasia inayofanana kila pahali. Principles are the same, lakini mambo mengine kila nchi na mambo yake na values zake na ethics zake na moral standards zake, utu, heshima, tunavyoendesha mambo yetu, mila, desturi zetu yanakuwa part ya hiyo demokrasia. Wezi ukaja hapa na elimu yako ya demokrasia unakotoka ukasema una exercise hapa na una right ya kufanya hivyo kwa sababu una haki yako. Hapana. Bara la Afrika peke yetu tuna exercise demokrasia tofauti tofauti tofauti, kwa sababu hakuna formula moja. Hata walimu wetu wa hiyo demokrasia na wenyewe huko kwao hawaendi wote na formula moja. Kila watu na mila na desturi zao wanazokwenda nazo, hata wao walimu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia, yes, lakini utu wa mtu lazima uheshimiwe. Sijui tunasema heshima ya mtu, hali ya mtu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, nafasi ya mtu lazima iheshimiwe. Wewe unayesimama kupreach demokrasia, ujue una mambo lazima uyaheshimu. Yale ambayo uhuru wa kutoa maoni, hayo sio maoni. Kuna maoni na matusi. Sasa demokrasia sio matusi. Demokrasia ni maoni. Maoni yanaweza yakawa mazuri yakampendeza unayempa, yanaweza yakawa mabaya lakini hayampendezi, si mabaya, hayampendezi, lakini ni maoni umeyatoa. Lakini unaposimama na kuvurumusha matusi kwa kivuli cha demokrasia, kumkashifu mtu na dini yake kwa kivuli cha demokrasia, hiyo sio demokrasia, huo utovu wa adabu. Na ndio yale niliyosema, ni wale waliokuwa tu wenyewe. Sijui wazazi walikuwa wapi, sijui jamii ilikuwa wapi, mijitu imejikulia tu yenyewe huko. Ni hayo. Wale wote ambao tulianza na humble beginning, huwezi kufanya hayo. So demokrasia, ndugu zangu, haina formula moja. Ni muhimu tunavyofikiria hiyo katiba yetu mpya, tujue demokrasia yetu itakwenda na mambo yetu ya ndani. Na mambo yetu ya ndani, mila zetu, desturi zetu, tunavyoendesha mambo. Hivyo hivyo kuna mambo hatuwezi tu tukayapokea kama yalivyo, jamani, haiwezekani.
Kwa hiyo niseme hivyo. Katika mada itakayosemwa hapa nyingine ni chaguzi zinazokuja, chaguzi za 24 na chaguzi za 25. Tuko tunajiandaa kuingia kwenye chaguzi hizo. Kuna vyama kadhaa, vyote kila chama kinajitayarisha kwenda kwenye chaguzi hizo. Niwakumbushe tu kwamba yale tuliyokubaliana vyama vya siasa, tuna code of ethics. Nadhani ukiangalia sheria ile ya, sijui ni sheria ya vyama vya siasa, nadhani sura 258, sura 258 sheria ya vyama vya siasa. Ukienda pale sehemu ya 3, 5A mpaka L, kuna listi ya mambo ambayo mmekubaliana au tumekubaliana, na mimi ni kiongozi wa chama cha siasa, kama ndiyo code of ethics zetu, codes of conduct. Ni vitu ambavyo tumekubaliana tutavifuata. Sasa kwa kuwakumbusha, labda niviseme. Cha kwanza tulikubaliana kuheshimu yale tuliyoyaweka pale kama ndio mambo yetu ya kutuongoza kwenye kufanya kazi zetu. Lakini pili, kuheshimu sheria za serikali. Tulikubaliana, ukienda sura ya 3, 5A mpaka L utayakuta. Kuna masuala ya kuheshimu maisha binafsi ya mtu, utu na heshima ya mtu kwenye nyanja zote, kiuchumi, kijamii, kisiasa. Tuheshimiane. Na tunapoheshimiana ndio maendeleo yanavyopatikana. Ukiheshimu status ya mwenzio kisiasa, ukamwacha afanye mambo yake, akikukosoa wewe unapata kuchukua ulilokosolewa, kujirekebisha na kuweka vizuri kwako, maendeleo yamepatikana. Akikukosoa kiuchumi, unapata kurekebisha lililokosolewa, nchi inapata kusonga mbele. Kijamii hivyo hivyo, tutazuia mmomonyoko wa maadili kwa kukosoana, lakini lazima tuheshimiane. Uheshimu maisha ya mtu. Si wote tutaishi as mtu, kikundi au watu fulani wanavyotaka. Hapana, tutaishi kwa mazingira tofauti na wanatakiwa kumheshimu mtu jinsi vile alivyo. Lakini jengine, kuleta utulivu nchini na kuepusha fujo na vurugu na uharibifu wa mali za watu. Iko pale kwenye hicho kitabu cha. Ndio yale ninayosema. Saa nyingine vitabu sio kila kitu. Si tulikubaliana haya? Yamo kule, lakini bado watu wanakiuka. Sasa sijui hawakusoma au wamesoma wanafanya makusudi, sijui, lakini yamo. Jengine, kuheshimu. Tulikuwa tunanong'ona pale hivi morality Kiswahili hasa ni nini? Tukasema ni udanganyifu, ni uadilifu, ni ungwana, ni nini, lakini vovote morality and ethical standards za mtu au za jamii iliyopo lazima ziheshimiwe. Na ndio maana nikasema hata tunapokwenda kutunga katiba hivi vitu ni muhimu viheshimiwe. Na sisi kama vyama vya siasa tunapofanya kazi zetu, hivi vitu lazima tuviobserve, tuviangalie, tuvitekeleze. Lakini kuna jengine, kuepuka sheria au vitendo vya kibaguzi. Huko ndani tulikubaliana hilo. Jengine, kuepuka udanganyifu au kusema taarifa za uongo. Sasa haya mambo tulikubaliana wenyewe kama vyama vya siasa na chama cha siasa cha Tanzania. Ukisajiliwa leo, wewe umo kwenye vyama vya siasa. Hakuna chama cha siasa kilichosameheka kwenye haya. Haya yapo kwenye sheria yetu ya vyama vya siasa na lazima kila chama cha siasa kifuate. Sasa ukiacha haya, ina maana wewe unafanya kitu kingine huko uliko, sio yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi, serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba haya yanakwenda kutekelezwa vizuri, na vyama vya siasa mjipange kuhakikisha kwamba haya kila chama kinakwenda kutekeleza vile ipasavyo, kutekeleza haya ambayo tumekubaliana.
Kwenye chaguzi zote mbele zilizoko mbele yetu. Sasa tuna swali, kuna viongozi hapa wa dini, tuko vyama vya siasa, kuna viongozi wa kimila. Tuna kilio kikubwa cha mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Wazazi ndio sisi, walezi ndio sisi. Sisi tumekuzwa kwenye maadili mengine tukafika tulipofika hapa. Tunachokizaa sisi kinakuja cha aina nyingine, ndiyo utandawazi, ndiyo maendeleo, ndiyo nini. Lakini nimesema hapa, maendeleo ni pamoja na kuangalia silka, mila na desturi zetu, ndiyo maendeleo. Tunaoleta maendeleo leo tulikuzwa kwenye mitindo hiyo. Waliotuachia kina Mzee Warioba na wenzao wamekuzwa kwenye mitindo hiyo, wakatupa sisi, tunaendeleza kwenye mitindo hiyo. Sasa tutakapotoka sisi, tunakuja kuwapa nani taifa hili? Kama tunayoyaona huko kwenye mitandao na nini, ndio watakuja kuibuka kuwa viongozi wa taifa hili. Inasikitisha. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mmomonyoko wa maadili. Nilikuwa nasikiliza jana au leo TBC wamerusha kama swali, na nadhani nilisikia jina kama la Fadha Kilaini, akasema ili kurekebisha hili, au walikuwa wanazungumza matatizo ya kwenye ndoa na wingi wa talaka zilivyo. Wanasema huko zamani wenzetu wa Kristo, talaka mpaka itoke ni hatua nyingi sana na inafikia hatua za juu sana, ndio ruhusa ya talaka inatoka. Lakini sasa hivi watu wanajiachia tu huko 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 huko, hata kanisa halihusishwi. Walilihusisha kanisa kufunga ndoa, lakini kwenye kuachana hawana habari, wanafanya wanavyotaka huko. Fadha Kilaini akasema lazima kuwe na mafunzo miezi 3 kabla ya ndoa, ndio maoni yake. Nikasema mtu anaoa na miaka 27, 28, 30, 32. Unakwenda kumpa mafunzo ya miezi 3, lakini huku limeshakuwa lilivyokuwa, sasa kuja kulirekebisha kwa miezi 3, panataka kazi. Atasikiliza, atajua jinsi ya kuvisha pete, jinsi ya kusema yale maneno pale kanisani, na yule anayepewa mkono kwenye mkeka pale tunapoekana atajua yale maneno, atapiga goti vizuri, lakini akitoka hapo ya huko anayejua mwenyewe. Lazima zile traits alizokuwa nayo miaka 37, 27, 30 zitachipuka tu, zitakuja kwenye maisha yake. Kwa hiyo maadili haya tuanze huko chini. Na tunapozungumza hili, pakubwa kunako sukumwa ni serikalini, mashuleni. Mashuleni ndio. Huyu mtoto hakuzaliwa na shule, kazaliwa nyumbani, ana watoto wake, ana mama zake. Lakini tunapozungumza mmomonyoko wa maadili mashuleni, kwa hiyo watoto waanze kufundishwa kuanzia nasari huku, wakuwe wanayo, wakuwe wanayo. Shule sawa, nyumbani tuna kazi gani? Society ina kazi gani? Viongozi wa dini tuko wapi? Viongozi wa kimila tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Nalisema hili nalitupa tu hapa, twendeni tukalitizameni vizuri. Watoto wanatupotea, wanatupotea. Na baba mama, usipojikaza kidogo, watoto wanatupotea. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili tunaozungumza hapa, hawa ndio sasa wanakuja, sijui anafanya kitu gani huko, anapata pesa yake, anakwenda anapiga kampeni, anaingia kwenye chama, anapitia kwenye chama, kwa sababu viongozi huko juu tuko wanaopitia kwenye chama na waliotokana na vyama. Sasa wale waliotokana na vyama wamesimama vizuri kwenye misingi mizuri, lakini waliopitia kwenye vyama ndio hawa wanaotuhangaisha. Kwa hiyo anapata pesa yake, anapitia kwenye chama na kuja kuwa kiongozi. Tunashuhudia tunayoyashuhudia leo. No ethics, hakuna uungwana, lipo tu. Unashangaa. Mimi huwa najiuliza, hivi ule mdomo unaopukutisha matusi ni mdomo ule ule anatumia kula chakula kikampa siha ya mwili wake? Huwa najiuliza, huyu mtu ana midomo miwili, mmoja wa matusi, mmoja wa kula, akapata siha ya.
Au mdomo ule ndio mdomo ule ule anakaa na mke wake akazungumza ya maana kweli, wakapanga na kupangua na kupenda na kupenda darling, mdomo ule ule kweli? Au wana midomo mingapi wenzetu? Wanajiuliza. So nilikuwa nataka kusemea suala la mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Tudhibiti taifa letu. Tukiwaachia ndio utandawazi, ndio ya siku hizi, ndio sijui nini, taifa linatupotea. Linatupotea. Mifano tunaiona ulimwenguni. Ndani ya Afrika tunaiona mifano. Tusizalishe vijana wa aina hiyo. Twendeni tudhibiti vijana wetu.